Kombo Mwishe.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii ya kuchangia kwenye hotuba hii. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa tukiwa wazima wa afya na nikiwa miongoni mwa wachangiaji katika bajeti hii ya Mheshimiwa Waziri Masoud. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimpongeze sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa jitihada zake anazochukua katika kutuletea maendeleo katika nchi yetu. Shukrani za pekee nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa jitihada zake anazoonesha mbalimbali katika kuisimamia wizara hii. Lakini pia nimpongeze Katibu Mkuu pamoja na watendaji wao wote wakishirikiana na mratibu wa idara maalum. Mheshimiwa Naibu Spika, hawa ni viungo vikuu katika wizara hii, na pongezi napenda niwape tena specially kwa ajili yao. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiendelea na mchango wangu, nimpongeze Mheshimiwa Rais pamoja na waziri kwa kupandisha vyeo maofisa wetu na wapiganaji, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, ni ndoto za wapiganaji za muda mrefu. Walikuwa wakitulalamikia wananchi wao kwamba wanajitahidi kufanya kazi zao kwenye wizara zao, lakini hawabahatiki kupata fursa kama hii. Lakini uongozi wa Mheshimiwa Waziri Masoud pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, sasa wapiganaji wetu wamefurahi, wamepandishwa vyeo, lakini niseme nawapongeza sana kwa jitihada zao hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna baadhi ya vikosi vyetu tumeona kwamba wapiganaji wetu wanajitahidi sana kwenye maeneo yao, lakini kuna baadhi ya vikosi ambao wale wapiganaji wao wakiomba zile likizo, zile fedha ambazo ni za likizo zinacheleweshwa. Wengine wanakaa zaidi ya miezi mitatu hawapati hizi stahiki zao. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, kupitia hivi vikosi ambavyo na suala hili lisimamie kikamilifu kuhakikisha kwamba wale wapiganaji wetu ambao wamepata zile likizo wapewe stahiki zao kwa mujibu wa sheria ambayo inawaruhusu kupata haki zao. Naomba sana Mheshimiwa Waziri usimamie hili ili wapiganaji wale wapate nguvu na hamasa ya kufanya kazi zao katika maeneo yao. Lakini nikiendelea kuvipongeza vikosi hivi, niseme kwamba wanafanya kazi nzuri sana vikosi vyetu vyote vya Zanzibar. Sisemi kikosi kimoja, vyote vinafanya kazi kwa kujitahidi na kujitolea. Lakini nimeona kwenye bajeti hii kiupande wangu nimeona fedha ambazo wanaingiziwa ni kidogo kwa sababu ya mambo yao mbalimbali ambayo wanayafanya. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naomba sana vikosi hivi tumeona JKU wanajenga mafunzo, wana majengo mazuri wanajenga, yani niseme vikosi vyetu KVZ, lakini fedha ambazo wanaingiziwa hazikidhi kulingana na mahitaji yao. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, kutokana na vikosi hivi vinafanya kazi zao nzuri, tuwatilie pesa ambazo ni za kutosha kwa ajili ya kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiendelea nipongeze sana kikosi cha KMKM. Kimefanya kazi nzuri sana hususan kwenye jimbo langu la Gando. Mheshimiwa Naibu Spika, tumejengewa kituo kizuri sana cha afya, tukizingatia kwamba idadi ya watu wanakuwa sasa hivi kwa haraka. Wameona ipo haja ya kutujengea hichi kituo ili kuwasaidia wananchi katika maeneo yale ya Gando Kenya. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza sana kwa jitihada zao hizi ambazo wanazifanya. Ila naomba sana Mheshimiwa Waziri, kwa kushirikiana na mkuu wetu wa KM, kituo kile kisichelewe kufunguliwa kwa sababu wananchi wanakihitaji sana, na mimi ni mwakilishi wao, wamenituma kwa vile wametoa maeneo yao kwa ajili ya ujenzi wa kituo kile. Hivyo naiomba sana serikali na Mheshimiwa Waziri, jitahidi kituo kile cha afya kifunguliwe, kisikae kwa muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiendelea hapo hapo, kikosi chetu cha JKU kuna vijana ambao wamejitolea. Mheshimiwa Mohamed Ahmada amesema kuna vijana ambao wamejitolea na ndio ambao walisimamia kujenga majengo yetu ya JKU. Vijana hawa wapewe motisha pindi ambapo zitatokezea ajira, wawekwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hizi ajira zitakapotokea hawa wawe ni wa mwanzo katika kupata ajira zile, kwa sababu ni mshuhuda wa jambo hili. Nimeona wanafanya kazi nzuri sana, wamejitahidi kusimamia majengo haya ya JKU. Namuomba sana mkuu wa JKU awaangalie kwa jicho la huruma. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nikiendelea kwenye ukurasa wa 9, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kuwaingizia mishahara waheshimiwa madiwani. Ni muda mrefu waheshimiwa madiwani walikuwa wakipokea maposho, lakini kwa sasa wana mishahara, na naamini madiwani wengi kwa sasa washaingia katika mabenki kwa ajili ya kupata mikopo mbalimbali kwenye mabenki. Naamini sasa watafanya mambo yao kwa jinsi ambavyo wamejipangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea nawapongeza wakurugenzi wote wa halmashauri zetu kwa jitihada nzuri ambazo wanazifanya katika maeneo yake. Shukrani za pekee niwapongeze madiwani wangu wa wadi ya Gando pamoja na madiwani wa viti maalum sambamba na madiwani wa wilaya ya Wete kwa kazi ambazo wanajitahidi kuzifanya. Kwenye bajeti hii ukurasa wa 14 wameeleza kwamba kuanza ujenzi wa soko la Mzambarau Utakao, ujenzi wa vituo 6 vya kusubiria abiria katika maeneo ya Raha, Kiuyu, Kiapaka, Mtambwe, Bahanasa, Kizimbani na Pembeni. Hii ni jitihada nzuri, naamini kwamba hawa madiwani walikaa pamoja na mkurugenzi ili kuhakikisha kwamba wamepitisha haya. Niwapongeze sana, ni jambo zuri sana ambalo wamelifanya. Nikiendelea, Mheshimiwa Waziri, mabaraza ya miji pamoja na halmashauri, tumeona kwamba kuna madiwani ambao wanafanya kazi kwenye mabaraza ya miji na halmashauri zetu, lakini kwa sasa kutokana na madiwani hawa wanapokea mishahara, kuna maposho mbalimbali ambayo kwa sasa hawapati. Naomba sana Mheshimiwa Waziri uangalie yale maposho ambayo walikuwa wanastahiki kupewa, wapewe kwa muda mwafaka na kwa wakati, kwa sababu madiwani ndio ambao wanasimamia shughuli mbalimbali katika wadi zetu. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, yale mabaraza ya miji pamoja na halmashauri ambao bado hawajawapa madiwani stahiki zao, basi wawape kwa mujibu wa sheria na kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiendelea na mchango wangu, nimpongeze sana Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Tomondo Uzi kwa mashirikiano yake ambayo anashirikiana na wananchi wake. Mheshimiwa Sheha huyu maarufu Mzee Simba ni sheha ambaye anajitahidi kwa kusimamia uzoaji wa taka. Mheshimiwa, mimi mwenyewe ni shuhuda, nimeshuhudia jitihada yake kwa wananchi. Lakini Mheshimiwa Waziri, tumeona kwamba jaa ambalo linakwenda kuwekwa taka zile zinakaa kwa muda mrefu, taka hazijachukuliwa. Na juzi tu kulikuwa na swali hapa, ulisema kwamba taka ambazo zinakusanywa katika shehia zetu zinachukuliwa na kupelekwa katika jaa kuu lililopo Kidele. Lakini nikwambie Mheshimiwa Waziri, taka zile zinakaa mpaka wananchi zinawakera, zinakaa kwa muda mrefu, na taka wenyewe sehemu ambazo zinawekwa ni hatarishi kwa ajili ya wananchi wale, na zimewekwa sehemu mbaya sana. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, kwa kushirikiana na baraza la manispaa Magharibi A, Magharibi B, taka zile zifanyiwe mpango, baada ya kukushanywa zisikae muda mrefu, zichukuliwe na kupelekwa kwenye jaa kuu, kwa sababu hofu ya wananchi wa pale ni kupata maradhi, na kama taka hizi hazitaondoshwa kwa muda mfupi, basi naamini zitatuletea athari katika maeneo yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiendelea na programu hii ya uratibu wa tawala za mikoa, Mheshimiwa, niendelee kukupongeza sana. Kiukweli kazi nzuri ambazo unazifanya lazima tukupongeze. Kwenye ripoti hii umesema kwamba kuanza ujenzi wa ofisi za waheshimiwa masheha Unguja na Pemba. Hili ni jambo zuri sana kwa sababu haijawahi kutokea. Kwa hiyo naamini ukifanya jambo hili litawasaidia sana masheha wetu kuhifadhi zile nyaraka muhimu ambazo wanatakiwa wazihifadhi. Lakini pia nikiendelea hapo hapo, pamoja na kutoa mafunzo kwa masheha na madiwani, ni jambo zuri Mheshimiwa Waziri hili, kwa sababu tukiangalia sasa hivi kuna masheha wapya wanatakiwa nao wapate mafunzo. Kwa hiyo kwa jambo hili ambalo umesema utalifanya ni jambo zuri sana, na hatuna budi tukupongeze. Endelea kushirikiana nao na kufanya shughuli zako ukishirikiana na masheha na wakuu wa wilaya na mikoa. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho kwenye suala hili la programu hii niwapongeze sana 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 wateuliwa wapya masheha, hususan masheha wa jimbo langu, jimbo la Gando. Lakini shukrani za pekee Mheshimiwa Waziri niwapongeze sana masheha wastaafu. Masheha wastaafu walifanya kazi vizuri sana kumsaidia mkuu wa mkoa pamoja na wakuu wa wilaya zetu zote mbili. Wanastahiki pongezi kwa jitihada kubwa walizokuwa wakizifanya, na ilikuwa tunaona katika maeneo yetu tofauti jinsi ya kazi ambazo walizokuwa wakimsaidia mkuu wa mkoa pamoja na wakuu wetu wa wilaya. Lakini shukrani za pekee nimpongeze sheha wangu, Sheha Suleiman Ali maarufu bingwa wa mapengo, kwa mashirikiano yake mazuri aliyokuwa akitupa katika kazi zake, na kwa sasa kastaafu. Mwenyezi Mungu amjalie astaafu kwa salama na amani. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiendelea kama alivyosema wenzangu waliotangulia,
Mheshimiwa, umebakiza dakika 2, malizia.
zinatosha Mheshimiwa. Nikiendelea kama alivyosema wenzangu kwenye sehemu hii ya mikoa, mkoa Kaskazini Pemba ni mkoa wa pili kati ya mikoa yetu ya Zanzibar kwa mujibu wa tathmini ya sensa kwa idadi ya watu. Mkoa wa Kaskazini Pemba ni wa pili kwa Zanzibar, idadi ya watu, maeneo yake ni mengi, njia nyingi za panya road ni nyingi, bandari bubu ni nyingi. Kwa fedha hizi ambazo wameingiziwa, na mimi niseme kwamba ni kidogo, mimi sisemi kwamba ni nyingi, ni kidogo kulingana na mkoa wetu jirani, mkoa wa Kusini Pemba. Kwenye bajeti hii wamesema waliidhinishiwa kutumia shilingi bilioni 4 kwa mkoa wa Kusini Pemba, bilioni 4 milioni 764. Lakini kwa mkoa wetu wa Kaskazini Pemba ni bilioni 4 na 36 milioni. Kwa pesa hizi mimi naziona kidogo, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, nikwambie mkoa wetu una changamoto nyingi. Vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vya mkoa zinataka pesa kwa ajili ya kwenda kufuatilia mambo mbalimbali, hususan ya wizi wa ng'ombe. Mheshimiwa Waziri, nikwambie wizi wa ng'ombe umekithiri. Kama hatukuwaingizia fedha wakaendelea kufuatilia haya mambo, kamati zile za ulinzi na usalama, mambo haya yatapungua. Nikwambie ndani ya wiki hii shehia ya Junguni wameibiwa ng'ombe watano. Ng'ombe hawa watano, watatu ni wa mtu mmoja.
Mheshimiwa, maliza, malizia, muda umekwisha.
Kwa hiyo niseme kwamba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, waingizie pesa za kutosha kwa ajili ya kufanya mambo yao ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hayo naunga mkono hotuba hii 100%, lakini naomba sana Mheshimiwa Waziri nipate majibu ya baadhi ya masuala yangu. Asante.
Asante Mheshimiwa.